Na mtazamaji wa TBC1, basi nikualike katika upembuzi wa magazeti katika awamu ya kwanza, ikiwa leo ni Jumatano Machi 4 mwaka 2015. Lakini nikwambie tu magazeti mengi yameandika kuhusiana na mazishi ya Captain John Damiano Komba, lakini vile vile kuhusiana na Ngeleja na tume ya maadili. Haya, Habari Leo ndilo gazeti ambalo linaanza nalo, na katika ukurasa wake wa mbele habari ambayo imepewa umuhimu wa kwanza ni hiyo inayosema Ngeleja awekwa kikangoni, da ajitetea, dai mamilioni aliyopewa ni kawaida kwa wabunge. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini vile vile kuna habari picha hapa inayoonyesha mazishi ya Komba ikisema mazishi ya Komba ya mliza Kikwete. Vile vile kuna habari inayosema pacha walioungana kwenda kidato cha tano, inapatikana katika ukurasa wa pili kwa undani habari hii. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru, na lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema wahisani waache misaada. Hiyo ni kauli ya Membe, asema vinara wa escrow wameshatoswa, wauaji 13 wa albino wahukumiwa kunyongwa. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti Uhuru. Lakini katika ukurasa wa mbele pia kuna habari picha hapa ikisema pumzika Komba, inapatikana katika ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Gazeti Mtanzania lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika Ngeleja alia na Zitto escrow, ajitetea mbele ya baraza kwa saa 3 jinsi alivyopokea mgao. Safari ya mwisho ya Komba, vilio vya tawala, Rais Muluzi amlilia. Rais Jakaya Kikwete ameongoza Watanzania katika mazishi aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi Kapteni John Komba yaliyofanyika jana kijijini kwao Lituhi, wilaya ya Nyasa huko mkoani Ruvuma, na hapa unaweza kuona katika habari picha. Majira linaandika ni huzuni, Ngeleja atoa utetezi mzito fedha za escrow, akili kupokea fedha ili kuisaidia serikali. Bei ya mafuta yashuka tena, hii ni habari nyingine. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza kushuka kwa bei ya mafuta ya taa, dizeli na petroli kuanzia leo ikilinganishwa na bei ya toleo la Februari 4 mwaka huu. Taarifa iliyotolewa Dar es Salaam jana na mkurugenzi mkuu wa EWURA Felix Ngamlagosi alisema bei za mafuta hayo zimeshuka kwa viwango tofauti kwenye mikoa mbalimbali. Nipashe lenyewe linaandika pia kuhusiana na Ngeleja na escrow, mauaji ya kishirikina ya kutisha. Hii ni habari nyingine ukurasa huu wa mbele. Wanane wauawa, wamo mke na mume, ni vikongwe wa miaka 80 eti wazuia mvua. Haya, utaipata katika ukurasa wa 5. Unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti Nipashe ili uweze kusoma kwa undani. Gazeti Jambo Leo lenyewe linaandika ni huzuni, na katika habari picha inaonekana hapo ni mazishi ya Captain John Komba. Watuhumiwa mauaji ya albino kunyongwa, serikali yasema imechoka waganga wa kienyeji kukiona cha moto. Hii ni habari nyingine ukurasa wa mbele linaandika gazeti Jambo Leo. Gazeti la Kiingereza la Daily News na lenyewe linaandika kuhusiana na kushuka kwa bei za mafuta. Niyatazame sasa magazeti haya katika habari zake za michezo na burudani. Kianza na gazeti Dimba linaandika ngoma mbichi, Yanga ya kesho na video za Simba Bagamoyo ya mkataa Ibrahim Ajibu. Kambi ya Simba haingiliki huko Zanzibar. Gazeti la Champion linaandika Yanga watangaza kugomea mechi, uongozi Yanga wataka Kaburu ajiuzulu. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Lakini kwa haraka haraka niangazie magazeti mengine hapa. Habari Leo linaandika Yanga yaishukia bodi, yanunua kesi ya Ajibu wa Simba. Klabu ya Yanga imesema inasikitishwa na kitendo cha bodi ya ligi Tanzania TPLB kutumia sheria ambazo hazijapitishwa kumruhusu mchezaji wa Simba Ibrahim Ajibu ambaye ana kadi 3 za njano kucheza katika mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons inayokuja dhidi ya Yanga. Uhuru TFF yalikoroga. Ndivyo ambavyo nakamilisha basi mtazamaji wa TBC1 mapitio ya magazeti asubuhi hii ya Jumatano Machi 4 mwaka 2015.